Twende kwenye zaka. Kuna wepesi wa kutoa zaka, pamoja watu hawataki kutoa hiyo zaka yenyewe. Zaka kwa mwaka unatoa mara ngapi? Sasa wewe kutana na TRA uone, ndio unaweza ukajua kama sheria ni nyepesi ukilinganisha na sheria zingine. Sheria ya dini yetu, zaka mara hiyo, pesa yako hiyo, bidhaa yako izungukwe na mwaka kwanza, ifikie kiwango. Sio kila pesa inatolewa zaka. Kwanza ifikie kiwango hicho, kiwango kizungukwe na mwaka. Kikizunguka na mwaka hicho kiwango, huambii utoe chote wala utoe nusu wala utoe robo. Hicho kiwango ulichokiweka, kama uliweka milioni 100, imezungukwa na mwaka, haujaigusa ile milioni 100, imezungukwa na mwaka. Haya, unaambiwa hiyo milioni 100 igawe mara 10. Ukigawa mara 10 sinakuwa milioni 10 10, sawa? Unaambiwa sasa chukua hilo fungu moja hilo la 10 hilo, chukua fungu moja tu hilo nalo ligawe mara 4, milioni 2.5, 2.5, 2.5, 2.5. Sasa katika hayo mafungu manne zaka ni moja tu. Haya, kuna uzito hapa kama sio sheitani na nafsi yako? Utabaki kuwa ni wewe na sheitani wako tu ndio anakufanya uone kwamba hiki kitu ni kizito. Kwenye milioni 100 utatoa milioni 2.5, milioni 97 na 500,000 zote ni zako. Sheria haina habari nazo, fanya utakacho. Umeilinda, umeitakasa, huna ugomvi na Mola wako. Kwisha habari. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa hawezi tu kusema kwenye hiyo mali toa robo. Alikuwa hawezi? Almalu malullah, mali ni mali yake Allah tabaraka wa taala. Alikuwa na uwezo kwamba katika hiyo mali yote wewe toa robo, lakini adinu mabniyu ala taisir, msingi wa dini umejengewa juu ya watu kuwafanyia wepesi. Sasa hii tumezungumzia hii ni masuala ya pesa tu, hatujazungumzia ng'ombe, hatujazungumzia ngamia, hatujazungumzia mbuzi. Hata wale wanaokuja kukusanya zaka wale wakija kwako, kama wewe una ng'ombe, una mbuzi, una ngamia, wakija kwako wale wamekatazwa na sheria wasichukue wale ngamia wanene wanene unaowapenda. Yaani wafike pale wale wewe uliwanenepesha, waseme bana tunamtaka huyu na huyu na huyu, hao walionenepa ndio mpelekee Mungu. Sheria isemi hivyo. Sheria wewe mwenyewe labda tu useme mimi nataka nimpe Mungu hao walionenepa sana, wewe ndio useme. Lakini sheria inawaambia wachukue kati na kati na kati, wasichukue wale waliokonda, wala wasichukue wale wanene sana, wawachukue wale wanyama wa wastani. Unaona sheria ilivyokuwa nzuri. Lakini tunayo haji. Haji Mwenyezi Mungu anasema liman istataa ilaihi sabila, mtu atakayeweza kuenda njia ya haji achukue aende zake haji. Haji kwenye umri ni mara, wala kusema kila mwaka kama zaka. Kwenye umri mara ngapi? Mara moja tu. Ukienda kwenye huo umri mara moja, wajibu wako wewe umekwisha, umekatika. Kwisha habari, waache wengine waende. Moja tu. Kwa nini? Kwa nini nimefanya moja kwenye umri? Kwa sababu safari ya kwenda haji inataka gharama, inataka muda, inataka uwe na afya. Sasa sheria haiwezi kukariri hivi vitu urudie rudie, wakati hivi vitu vina taklifu. Lakini pamoja na hiyo kuwa umri mara moja, kaweka wepesi, liman istataa ilaihi.
Unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na afya, lakini korona ikatokea, sheria ikwambii uende wala ikuandikii dhambi. Unaweza kuwa na mali lakini ukawa unaumwa, huwezi kuiendea njia. Sheria inakwambia tafuta mtu mwingine aende, na wewe utapata haji yako. Hii yote ni kukuwekea wepesi. Lakini tunayo saumu ambayo ndiyo msingi wa mazungumzo yetu ya leo. Tunayo saumu. Sasa saumu ni nyepesi kwa sababu kwa mwaka tunafunga siku ngapi? 29 au 29 au 30 tunafunga kwa mwaka. Wewe unaonaje Mwenyezi Mungu ana miezi 12, angefanya ile miezi mitukufu yote ikawa ya kufunga minne, si tungekimbiana hapa eh? Eh? Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe bana, ana miezi 12, katika hiyo minne mitukufu. Sasa ile mitukufu ile angesema sasa katika hii mitukufu nakwambieni mfunge yote minne, singekuwa shughuli? Ingekuwa shughuli, ungekuwa mtihani. Lakini kaweka pembeni kabisa, kwa mwaka unafunga mwezi huu unakutosha, lakini unaweza ukapata malipo usiyoyategemea. Unaweza ukapata malipo usiyoyategemea.